Tumekuwa na principles kwa sababu hii lugha tunasikia tunaongea pengine wanaweza jifanya hawasikii. Let me put it very very clearly. Today I met the principals of day schools in Kiharu this morning, and it is clear that the recent circular that was sent by government to our principals is actually cutting capitation from 22,000 to 12,000 starting January. And the burden for the extra school fees, walimu wetu wakuu wameambiwa wakitengeneza fee structure ati waongeze mzazi ambaye ako na mtoto day school, wamuongeze school fees ya 9,374 shillings. Na juzi nikaongea hiyo maneno, minister anajaribu kujitetea, minister wa elimu. I want to ask them, Kenya, kama uko serikalini hauwezi jitetea na maneno, unajitetea kwa vitendo. Mambo ya maneno ni ya watu wako nje, wewe ukiwa serikalini ni kutenda. In this year, kwa hii mwaka, na munisikiza vizuri, this academic year, ni vile walimu wetu saa zingine hawaongei, wasifutwe kazi. Capitation ambayo hapo awali mashule yetu imekuwa ikipata 22,000, last academic year hii ambayo inaisha hii mwaka, mashule zetu zilitumiwa only 11,000 shillings na serikali. Sasa wanadaiwa na suppliers, wanadaiwa na wafanyikazi, na tukivuka Januari ati serikali inawaambia vile mlisurvive hiyo mwaka, hata sisi ndio tulisurvive, tuende mbele. Mtaendaje mbele shule ikiwa na madeni? We want to request hawa watu wako serikalini, tafadhali. We have seen in today's newspapers that the highest offices in our country, Kenya, they have spent over 81% of their annual budget in the first 3 months alone. Ofisi imekuwa na bajeti ya 8 billion, miezi 3 peke yake wameshatumia bilioni 7. Na hiyo pesa ndio inatumika kwa hizi by elections, hiyo pesa ndio inatumika kuhonga Wakenya kwa mikutano, and that is the money that is being used for political management. We want to request those who are in government, please, my friends, you cannot continue mismanaging the public resources kwa mambo ya siasa, ile hali maneno ya masomo, ya mambo ya elimu, mnawacha mzazi ati atabeba mzigo. And we want to make it very clear. Mimi katika mambo ya masomo, I know for sure Mungu ametumia elimu kutufikisha kwenye tuko. And it is our obligation to give the same advantage to the next generations in the Republic of Kenya. We will not allow, Minister wa Elimu, unisikiza vizuri, National Treasury na all the leaders of government. You have sent our principals a circular directing them that you are going to cut capitation from 22,000 to 12,000. And you are advising them ati waongeze mzazi hiyo gap ya 9,374 shillings. Ati wazazi wa day schools waongezewe fees from January. Ati sasa mzazi wa day school Kenya akuwa analipia mwanafunzi 22,000 every year. I want to assure you, we are not going to allow any leader in whichever capacity to play around with free basic education in Kenya. Hiyo pesa mnatumia katika siasa, cancel those political meetings, cancel those political management, leta hiyo pesa katika elimu. Na mtusikiza vizuri, serikali vile mnapanga kuongeza fee ya day schools from January, we are going to tell all the parents in Kenya how ndio wataenda kusomea hizo shule. The Talanta Stadium you see, the cost is 45 billion in present value. But It is important for Kenyans to know that Kenya actually took a loan off the book of 45 billion shillings. And do you know what? Now we'll be servicing that debt using sports fund every month, half a billion shillings. In 15 years, a debt of 45 billion shillings, Kenya will pay an interest rate of 100 billion Kenya shillings. And therefore, the cost of the Talanta Stadium in Nairobi, the one you see on Ngong Road, is not 45 billion. It is the most expensive stadium in the world. It will be 145 billion in the next 15 years. So I've been requesting the people who are dealing with our debt, no one anakuzuia kukopa. But please let us maintain, as we have done in the past, only one book of debt. And this issue, again, was just discovered in Kenya last year. Actually this year, 2025, since independence, we have never done securitization. We have never done those kind of bonds. It is important that when we get a squeeze on the normal borrowing, let us not expose Kenya by opening other secret illegal books of loans.